Ni hafla fupi ya uzinduzi wa birika la maji la kunyweshea mifugo ambao unafanyika hapa katika kijiji cha Ruvu Darajani, na uzinduzi huu unafanywa na Waziri wa Maji Jumaa Aweso ambaye amefika hapa na viongozi mbalimbali wa wizara, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wamehusika katika ujenzi wa mradi huu wa birika la kunyweshea mifugo. Imeelezwa kuwa uwepo wa mradi huu wa birika la kunywesha mifugo utasaidia kuepukana na changamoto ya mifugo kuliwa na mamba katika mto Ruvu, lakini pia mradi huu utaenda kusaidia sasa kupunguza changamoto ya uharibifu wa vyanzo vya maji, ikiwa kipindi ambapo wanyama hawa wanapopelekwa katika mito hii walikuwa wanasababisha uharibifu wa vyanzo vya maji, ikiwa ni pamoja na kubomoka kwa kingo za mito. Mradi huu umejengwa kwa ushirikiano wa Bodi ya Maji ya Bonde la Wami Ruvu pamoja na Global Water Partnership. Na hapa unaweza kuona mradi huu umejengwa kwa gharama za takribani milioni 65. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Rusi mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na viongozi hawa usikilize na kuona ni kitu gani haswa ambacho wanakizungumza kufuatia uzinduzi wa mradi huu wa birika la kunywesha mifugo ambao upo katika kijiji cha Ruvu Darajani.
Hili jambo ambalo lilofanywa na GWP iwe changamoto. Tunazungumza juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji, na tunaainisha aina lukuki ambavyo ni vitu ambavyo vinaweza kuharibu vyanzo vya maji, ikiwemo swala zima la wafugaji. Tunapozungumzia mfugaji, jambo lake kubwa ni swala zima la malisho pamoja na maji. Lazima tujenge mikakati ya kuhakikisha mabirika ya aina hii yanajengwa maeneo mengi. Hatuwezi kusema kwamba kazi hii itafanywa tu na GWP peke yake. Hapana. Waswahili wanasema ukibebwa kiuno kaza. Lazima Wizara ya Maji tuendelee kutenga fedha ambazo zitaweza kufanya kazi nzuri hii ambayo ilofanywa na GWP. Na niwaahidi GWP kwa kazi hii na safari ambayo mmeianza, sisi kama Wizara ya Maji tupo tayari. Tunategemea ufadhili na sapoti kutoka maeneo mengine. Nimwelekeze naibu katibu mkuu yupo, mfikishie salamu katibu mkuu. Lazima na sisi tuanzishe cattle trough ambazo tutazifanya sisi Wizara ya Maji, kazi ambayo tunatakiwa tuifanye kwa haraka. Na huu ndio utakaokuwa uelekeo wa wizara yetu ya maji, si kazi moja. Na niwapongeze sana Wami Ruvu. Leo hii ni aina ya pili. Tulienda kule Morogoro, leo tunafanya hapa katika eneo la Ruvu Darajani. Dhati ya moyo wangu, mabonde tunayo mengi sana, lakini bonde la Wami Ruvu ni noma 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 sana. Hongereni sana, hongereni sana sana sana. Mas, hongera sana. Mimi nikiambiwa nitaje watendaji wazuri katika wizara yetu ya maji, siwezi kumwacha Mas. Mimi waziri wako Juma Aweso nakupenda mpaka naumwa. Endelea kufanya kazi kwa kushirikiana na watumishi wenzako. Kufanya kazi kwenu vizuri, ndipo wizara yetu inafanya vizuri. Watu hapa walikuwa wana shida mno, mifugo imekuwa ikiliwa na mamba, watu wanapoteza maisha yao. Wenzetu wa Global Water Partnership wameweza kutusapoti hili ili kuhakikisha tunaondokana na adha hii. Yoyote ambaye atataka kuukwamisha mradi huu, huyo tusimchekee. Huyo ni adui ambaye anataka kukwamisha maendeleo na kazi kubwa ambayo anaoifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Utaratibu wa unyweshaji mifugo mtoni ulikuwa unatuletea athari mbalimbali. Mifugo ikienda mtoni ina changamoto mbalimbali, kwa maana inaharibu kingo za mto na mwisho wa siku inaharibu ule ubora wa maji iliyoko mtoni. Mto huu umekuwa ni tegemezi zaidi ya watu milioni 14 ambao unachukua mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Kwa tukio hili limeweza kutusaidia sisi Punguza, na hii ni mfano kwa wanajamii wote wanaofuga mifugo mingi. Gharama ya mradi huu ni milioni 65 mheshimiwa. Tunaamini kabisa kwa wafugaji wenye ng'ombe zaidi ya 3,000 wakijiunganisha wana uwezo wa kuwa na jambo kama hili na wasiathirike. Kwa kiufupi, tunaendelea kupambana na kuhakikisha vyanzo vya maji tunavilinda na tunavitunza. Hivi sasa tuna mpango pia wa kujenga mabirika 6 kwa kupitia ufadhili wa World Bank ambao tunaamini mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa na tumeshakamilisha upembuzi yakinifu ambao utasababisha sasa tupate mkandarasi ambaye atatujengea mabirika maeneo ya vyanzo vya maji, hasa eneo la Mvuha. Tuna mabirika 6 yatajengwa kule na maeneo ya wilaya Mvomero nako yatajengwa mabirika kadhaa.
Kama Global Water Partnership tumeazimia kwamba tutafanya kazi kwa karibu sana na wizara kupitia mabonde. Hivi sasa tutaenda kuwa na program offices ndani ya mabonde. Badala ya sisi kwenda kukaa tu Dar es Salaam tunapiga simu, tutakuwa na program officers wanakaa kule ndani ya bonde, tunaandika miradi kule kule nao kule kule ambayo inaendana na mifumo ya bonde na matatizo yaliyoko kule bonde. Kwa hivyo huo ndio mfumo ambao tumeamua kujidecentralize. Tutoke Dar es Salaam twende kwenye shule. Na tunaanza na Wami. Wami tushaanza na tunaelekea Lake Victoria, tukitoka pale tunaenda Pangani. Tunaenda in phases pole pole tu. Mungu akitusaidia tukote, lakini najua ule ushirikiano ambao tuko nao na wizara tutaweza.